Nilikuwa namtegemea yeye afundishe watoto wake, na sasa hivi wamemuua, wameharibia watoto wangu maisha. Mimi ningetaka ni serikali ifuatilie wakashikwa hao ambao wamemtendea hicho kiunyama hicho, wale waliomuua wakaweze kushikwa, haki itendeke, maana wameharibia watoto wangu maisha. Sasa hivi sijui watoto wangu watasoma vipi.
Tumezidiwa na haya matatizo. Kwa naomba kama kuna ushirikiano, Border Patrol waongezewe nguvu, tuwe kuanzia saa 12 wana patrol wanatembea eneo hadi eneo.
Tunaomba kwamba haki ikapate kufuatiliwa na tuone haki ikitendeka kwa ajili ya baba yetu ambaye ameondoka kwa kifo cha uchungu, na kwa ajili ya watoto ambao ni wadogo, hatujui vile ambao tutaenda kuwasaidia.
Ukweli wa mambo, hakuna usalama. Hata mimi mwenyewe pia sina usalama. Nikilala ikifikia jioni nina wasiwasi, sijui kama kesho nitaamka. Kusema ukweli wa mambo, hakuna usalama. Wazee ambao wana miaka, mzee akionekana tu nini anasemekana anasingiziwa uchawi, alafu mzee wenyewe anakatwa.
Kila mmoja amekuwa muoga kwa sababu hatujui mwenzetu alifanya nini, hatujui. Huenda ni walimu ndio wanawindwa. Kila mmoja amekuwa muoga, hata kazi ilitushinda.